Maazimio ya kongamano la viongozi wa dini mbalimbali mkoa wa Mwanza katika uzinduzi wa siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia tarehe 25 mwezi wa 11 2022 sanjari na maadhimisho ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Viongozi wa dini wasiwe waoga na wapaze sauti kukemea maovu. Tumaini liko katika kusimama na si kuanguka. Waoneshe thamani ya binadamu. Kwenye hilo mnasemaje? Viongozi wa dini kama sehemu ya wazazi kusisitiza wazazi kuwapa watoto mahitaji ya ziada na si ya kipimo, na kwa mfano pia katika mavazi, na kuwa mfano pia katika mavazi. Kemea na kufuta kabisa diskototo hazina maana na zinavunja maadili na kuwa sehemu ya uharibifu wa maisha ya mtoto. Azimio hilo mnasemaje? Viongozi wa dini wahimize ushirikiano katika majukumu ya kifamilia, haswa masuala ya uchumi. Mnasemaje? Viongozi wa dini kuungana na serikali panapokuwa na maagizo nyeti. Viongozi wa dini waitwe na wapewe elimu ya kutosha, itasaidia kutokomeza changamoto za ukatili. Namba 9, serikali iwaandalie viongozi wa dini mbalimbali mihadhara ya pamoja katika maeneo ya wazi. Namba 10, nyumba za ibada zitumike kutoa elimu juu ya umuhimu wa kutunza amani na kupinga ukatili.
Wachungaji wengi na maaskofu tuna watoto wanavuta bangi. Kuna mtu mmoja alisema kwamba askofu mzima au mchungaji unaita polisi waje wakamate mtoto wako. Ni kama hajakutana na, kama ana usalama, Mungu amshukuru Mungu. Mimi nimepeleka wa kwangu Butimba miezi mitatu, wakaniambia akikaa huku kolasto ya madawa ya kulevya itaisha, atakuja salama. Na amevuta madawa akiwa chuo kikuu Sauti. Sio kwamba ni wa kawaida, msomi wa chuo kikuu. Sisi tunazaa mwili, hatuzai roho. Unafanyaje? Amekaa kwenye jamii. Mimi nakutana na mtoto wangu, nikikutana naye nafunga vioo vya gari. Naogopa watu wasione huyu ni baba yake. Lakini nimejitahidi, nimempeleka, amesoma shule zote za kulipia, nimelipa hela.
Viongozi wa dini, baadhi yetu, sio wote, tusigeuke kuwa kama mbuni, baadhi yetu, kwa sababu leo kwa mara ya kwanza mmefunguka kwamba naogopa kukemea kwa hofu ya sadaka au kwa hofu ya nini. Lakini nataka kusema mbuni ana tabia moja, ukimwangalia ni mkubwa kwa kiwiliwili, lakini huzani kwa kuchimbia kichwa chake ardhini, na huku kiwiliwili kinaonekana, amejificha, haonekani. Mimi baada ya kusema hayo, katafakari, epuka usiwe kisamkasa kama mbuni.
Polisi, sijui nini, mahakama. Nataka kusema kwamba hawa ni washiriki wetu makanisani, lakini pia inakuja kutokea mpaka polisi anaenda kufanya hiki. Kuna kipindi nimemuuliza RPC kwamba nikasema, RPC, kwa nini polisi wanafanya vizuri sana mpaka wanafikia tunamkamata huyu mtu, tunakamata vithibitisho, lakini inafika sehemu labda kesi zetu zinaenda kuharibikia kwenye hitimisho ambao tunaenda kufunga goli, ndio mtu ndio kesi inaharibika. Tuna uthibitisho mtu ananyolewa nywele, askari wanakamata hapo hapo, ameweza kunyolewa nywele hapo hapo, wanaita wananchi hapo hapo. Wakiita wananchi wanasema mwambieni huyu aseme kwamba ana nini mfukoni. Yule mtu anatoa mfukoni, anasema na nywele za albino. Nani huyu hapa? Hebu zitoe wananchi wazione. Anazitoa, wananchi wanaziona. Wananchi wanataka kumshambulia, askari wanaingia wanasema jamani, mwacheni, tulitaka tu mthibitishe kwamba huyu kafanya nini. Wanamchukua na vithibitisho vyake, vinaenda mahakamani, vinafika sehemu majibu inabidi kwamba ipatikane uthibitisho.
Nywele ziende kwa mkemia mkuu, zinarudi nywele hizo, nywele zinaitwa za mdoli.